Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tunakutana tena katika jalsa yetu hii ya kujibuni maswali yenu kadiri tunavyofahamu katika maelekezo ya wenye ilmu. Leo swali la kwanza limekuja kwa njia ya klipu, na kwa hakika halikuja kwa njia ya ukumbi wetu, lakini tena watapata faida tu wote tukijaliwa insha Allah. Muulizaji anasema kwamba yeye ameweka pesa zake kiasi cha riali 3,000, anakusudia kwenda haji, na pesa hii si kwamba ni pesa yake hasa, ni kwamba yeye kaikopa kwa watoto wake. Sasa je, hii pesa ataitolea zaka au vipi? Jawabu, wallahu tabaraka wa taala aalam wa ahkam, ni kama inavyofuata. Pesa mtu ambaye kwamba kaikopa ina hali tatu. Hali ya kwanza iwe mumewekeana muda maalum kwamba ikifika siku fulani mimi nitakulipa pesa yako. Katika hali kama hii itakuwa ile siku imeshafika au haijafika. Ikiwa siku ile haijafika, basi zaka inakuwa ni juu yako wewe uliokopa, ikiwa siku ile haijafika ambapo kwamba mmewekeana. Na ikiwa siku ile ishafika, basi zaka itakuwa ni juu ya yule mwenyewe mwenye mali ambaye amekukopesha. Lakini hapa tena kuna masharti mengine mawili ili yule ambaye kwamba kakopesha imuwajibikie zaka. Sharti ya kwanza ni kwamba hii mali iwe kwa mtu ambaye kwamba ni mali, yani ni tajiri, ana uwezo, yani pesa anacho, pesa anazo. Halafu awe mtu huyo pia ni wafii, kwa maana kwamba ana kawaida ya kulipa, si mtu ambaye kwamba halipi, akikopa halipi. Kwa hivyo ikifika wakati wake ambao kwamba mumeagana kukurejeshea pesa, basi pesa hiyo itarudi kwa atatolea zaka mwenyewe yule mwenye pesa alokopesha, ikiwa pesa hiyo kama nilivyosema iko kwa mtu ambaye kwamba kitu anacho na anaweza kulipa. Ikiwa mtu huyu ambaye kakopeshwa kitu hana au si mlipaji, basi katika hali kama hii yule mwenye mali mwenyewe hatoi zaka mpaka atakapoipata ile mali yake. Siku atakapoipata ataitolea zaka mara moja, pamoja na kwamba kuna khilafu, lakini kauli hii mara moja inatosha kwamba utolee zaka mara moja, na ndiyo fatwa samahati Sheikh Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah. Halafu hali ya pili iwe, nimesema hali tatu, yani hali mbili taban, lakini ndani yake kuna vipengele vingi. Hali ya pili iwe hamjawekeana muda kabisa, umemkopesha tu kwamba akizipata ataleta siku maalum. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, mwenye mali mwenyewe yule aliyokopesha yule ndiye atakayetoa zaka. Atatoa zaka kwa sharti mbili zile zile, iwe huyo aliyopewa ana kawaida ya kulipa na anacho. Tumefahamiana eh? Ikiwa kafilisika huyu hana cha kulipa, basi atasubiri mpaka aipate. Baada ya kuipata ataitolea zaka ya mara moja. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.